Kitambo, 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 kitambo. Kitambo, twende kitambo ama kulikuwa na boy fulani hapo hivyo alikuwa ni boy fulani anapenda sana vako za mtaa, vako za area. Sasa alikuwa anaamka kila siku asubuhi anaenda kutafuta formation venye sasa ataanza hiyo siku. Huyu jamaa alikuwa ni job, sasa alikuwa na job. Alikuwa ni msitu anaamka asubuhi, anafanya shughuli zake za kawaida kama kupika pika vitu venye ziko around. Lakini most of the time alikuwa anaamka anaenda kwa rowe, as in kwa mtoni, anaenda kuvua samaki. Unajua zile samaki zile zilikuwanga zile za zile mudfish. Hizo ndio zilikuwanga zake. Ama anachukua zile nini catapult inaitwanga zile fea hizi za kuvuta hivi na mawe alafu unachapa. Alikuwa anatoka pia anaenda pale kwa msituni anaziwinda, ikifika kitu masaa 4 hivi saa 5 ako na kama hivi mbili hivi ndege mbili amezikill manze. Ama kama ilikuwa ni kurowe kuvua samaki, hakuwa anakosa samaki. Anakuja kama samaki kaa mbili ama tatu kila siku. Alikuwa na form, yani akitoka tu asubuhi aende mahali lazima arudi na form. Saa ubo alikuwa sana sana anapenda kuroll peke yake, lakini mbogi hivi ilikuwa inapenda kama kuroll na yeye kiasi, unaona. Saa mbogi yake ilikam siku moja ikamwambia ni aje niko kama hivi twende na wewe mtaa tukafanya mashughuli shughuli mbili tatu na wewe, unaona. Sa jamaa akajitoa akaishia maeria kufanya mashughuli mbili tatu, as in zile tu usumujua. Kwanza alikuwa anangojeanga mvua inyeshe majioni, majioni ikifika masaa kitu majioni kitu masaa 10 hivi ama saa 10 na ama saa 9, na ndio wanaenda pale Rowe kuvua samaki vizuri. Lakini sasa huyu boy alikuwa anajituma kila saa, ako tu na mashughuli mashughuli. Sasa hii mbogi yake ikamchukua, "Ay boys, twende Rowe tukatafute masamaki manze tukavuevue." Jamaa jitoa na mbogi akaenda pale pale hivyo Rowe kwa mtoni kuvua masamaki kuvua masamaki kuvua masamaki nini. Sasa maboys wake nao wakuanga wanakaa mahali pamoja. Most of the time walikuwa kwa hapa, wengine wako huko, wako hapa napenda huko. Lakini yeye akasema, "Wacha tu mimi nitulie hapa hivi mahali pamoja. Niweke tu hapa hivi hii ndoano yangu nione kama nitavua samaki." Saa hao jamaa walisonga miles, lakini pia alibakia tu pale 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 pamoja tu akivua tu samaki. Akivua tu samaki. Yani all of a sudden alijipata pale amevua samaki kubwa kubwa nzito nzito manze. Ile unexpected yani, na hiyo place yenye alikuwa anavua hizo samaki pia ilikuwa ni place ingine unexpected, yani ni place ingine yani mtu hata hakuwa unexpect kuna samaki hapo hivyo. Sasa huyo boy alibakia pale hivyo tu akivua tu hizo samaki zake tu na amenyamazia pale hivyo hata ongei. Sasa hii mbogi alikuwa nayo ikaenda mbele, ilikuwa inakimbilia ile nini, ilikuwa inakimbilia ile place ya mbele, yani ya kupata nini, kupata ile formation. Unajua sasa ndio upate place yenye utavua, unapata place pamenyamaza. So ile mbogi yake ilikuwa imekimbilia huko hivyo mbele mbele kabisa, ikamwacha nyuma. Kama mmoja walimwacha nyuma akimuongelea, "Achana na ufala bana, ufala wa saa zingine mimi waga simuelewi." Sasa hapo mahali penye amekwama kwama napo hapo anafikiria kweli atapata samaki hapo kweli. Au ni mahali penye venye wasee wanasonga songa mbele wakitafuta samaki huko mbele, venye sisi tunasonga. Apendangi kutembea na mbogi. Huyo jamaa anapendanga kukaa peke yake. Wachana na yeye hapo. Walisha wakimwongelea. Saa huyu boy akabakia peke yake hapo hivyo, amenyamaza tu. Saa pale hivyo unajua sasa zile samaki ilikuwanga nazivua, alafu sasa wale maboys, as in wale maboy walikuwanga wanazivua zile samaki na wanazifungia kwa kitu hivi, sasa zinajaa kwa hiyo kitu hapo hivyo. Saa manze ilitokea tu all of a sudden huyu boy amevua samaki mingi hapo hivyo na akajitoa hapo hivyo akaanza kufuata wale wasee. Imagine hakupata wasee, alipata wasee walishafika, wako already wameshafika home, yani wameshavua wakafika home, wakaenda mashughuli na wakachekia na kama amejibebea masamaki kuruka, amejibebea mafomu kuruka, paka hata alikuwa amepita kwa barabara, amejibebea paka zile matunda zile za barabara zilikuwa zinaitwanga mapera nini, amejibebea. Yani ako na mafomu, amekuja na mafomu, amekuja kama ako locked kabisa, ako poa. Sasa akapata hawa wasee wamerest, wamerest, wametulia, lakini wako formless, hawana kitu. Sasa akakuja manze, akakuja pale hivyo na masamaki zake amezifua, amezivua, ako poa, ako na mafomu.
Bado ako na energy na bado ako na time ya kurest, ako na vitu zake, ako na nini. Wale wase wakabakia pale wakisema, "Hey, kumbe huyu ndio sababu ulikuwa umenyamazia pale, ndio sababu huyu boy alikuwa amenyamazia pale hivyo bana, kumbe kuna kitu alikuwa anafanya pale hivyo na sisi tulikuwa tumejua." So ikabakia sasa wameanza kuchongoana wenyewe kwa wenyewe. Ah, buda manze, wewe ni kurutu. Wewe ni kurutu bana. Wewe huoni huyu jamaa manze pale amebakia nyuma peke yake, lakini amekuja na magoodies. So sasa umejua moral of the story there. Moral of the story hapo hivyo ni it doesn't matter place yenye unavua samaki yako ama place yenye unatafutia kitu yako ya kukula. It doesn't matter. Sawa? Haijalishi place yenye unatafutia kitu yako ya kukula. Bora tu ni place yoyote, place genuine, place inakubalika. Alafu kitu ya kukula inapatikana hapo hapo hivyo manze. Tafuta hapo hivyo, tafuta, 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 tafuta. Na make sure venye unaitafuta hapo hivyo, una focus tena, ukipata unaweka, ukipata pia unajipatia morale na pia unakumbuka watu wengine, unashika. That is the moral of the story. Na tena moral of the story, unacheki huyu boy alikuwa anaamka asubuhi, anaanza mashughuli, mashughuli, mashughuli. Another moral of the story ni always be doing something. Usikuwe tu msee mwenye umetulia tu. Kama umeona tu umetulia, you can even shake your body like this. Sawa. Always be doing something, hold on something, do something, and I think you will get what you want. Okay? That's Prince Nichoh original manze, na niko hapo hivi manze, na nimeland na uzito. Yeah.